Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja hii. Na kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, lakini nianze kwa kumpongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanyia taifa hili. Tumeshuhudia miradi kemkemu imeingia ndani ya wilaya Hai lakini na nchi nzima. Lakini kubwa ni hili la filamu ya Royal Tour ambayo imefanyika. Uzinduzi huu kule kwetu Hai tayari tumeshaanza kuona matunda. Watalii wameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hii. Lakini pia nipongeze Mheshimiwa Waziri, dada yangu Jenista Mhagama na naibu waziri kwa kazi nzuri wanaoifanya, pamoja na katibu mkuu Dr. Ndumbaro na watumishi wote kwa ujumla. Na Mheshimiwa Waziri, kule Hai wanakuita wewe ni mtu bingwa sana. Na anakuita mtu bingwa kwa sababu pale Hai Rundugai tulikuwa na chuo kilijengwa cha ufundi miaka 11 kikatelekezwa pale. Nilipokuja kwako nikakuomba, umetuletea fedha, kile chuo cha Rundugai kinajengwa sasa hivi. Lakini we ni mtu bingwa kwa sababu kata ya Bondeni kulikuwa hakuna kituo cha afya, lakini kulikuwa hakuna zahanati. Kupitia TASAF umetuletea fedha pale, tunaenda kujenga zahanati pamoja na vifaa tiba. Na kushukuru sana. Hizi ni sambamba na kushukuru mkurugenzi wetu wa TASAF kwa kazi nzuri. Kwa kweli kwenye eneo la miradi, mimi ni mjumbe wa kamati ya usemi. Tumetembelea Zanzibar, tumetembelea Tanzania bara huku. Tumeona ufanisi value for money kwenye miradi. Nazungumza kwenye eneo la miradi, sijazungumza kwenye ile ruzuku wanaotoa kwa wananchi. Kwenye eneo la miradi kwa kweli wanafanya vizuri sana. Na kama kuna eneo la kwenda kujifunza, TAMISEMI wanatakiwa waende wajifunze hapa kuona namna ambavyo miradi hii imekuwa sahihi. Hayo makofi unayoyasikia ni ya ujumbe wenzangu wa usemi. Tumeona miradi inavyotekelezwa vizuri na TASAF. Baada ya pongezi hizo, naomba niende moja kwa moja kwenye kuchangia hoja yetu. Na nianze kwa kazi kubwa ambayo tarehe Mei Mosi watumishi wa umma nchini wanategemea kusikia jambo moja tu, ongezeko la mishahara. Niombe sana sana, ninafahamu hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini na wewe waziri mfanye mfanyavyo. Mei Mosi hii watumishi waongezewe mishahara pamoja na kupandisha kima cha chini. Na sababu za kuwaongezea mishahara, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo niombe sana hilo kwa kweli, mwaka huu tujitahidi ili kazi iweze kufanyika. Lingine ningependa kushauri kuhusu muundo wa utumishi wa umma wa mwaka 2002. Mimi nadhani kuna haja ya kufanya marekebisho kwenye maeneo kadhaa. Moja ya eneo hili ni zile sifa zinazomtaka mtumishi kupandishwa cheo. Wapo watumishi ambao kwenye kada tofauti wanatakiwa waende shuleni wakasome na wafaulu ndipo wapandishwe cheo. Wakati kuna kada nyingine hicho kitu hakipo. Naomba nitoe mfano kwenye kada ya maafisa tarafa na maafisa tawala. Nafahamu zipo na kada nyingine. Ukienda kwenye ule muundo wa utumishi wa mwaka 2002, sifa za kumpandisha afisa tawala kutoka daraja la kwanza kuwa mwandamizi, moja ya sifa inayotakiwa, anatakiwa akafanye mtihani wa qualify examination test. Ili na ukisoma kwenye kanuni nasema sio tu kufanya mtihani, anafanya mtihani alafu afaulu ndio apandishwe daraja. Sasa jambo hili kwanza linaleta tofauti kwenye utumishi wa umma. Kuna kada nyingine hazifanyi, kuna kada nyingine zinafanya. Lakini pia hebu tupime umuhimu wa mitihani hii. Mimi nimefanya huwa maafisa tawala. Unaenda pale umetoka kazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linawasumbua sana watumishi wa kada zile. Kwanza serikali yenyewe haiwalipii. Kupata hicho kibali cha kwenda kufanya mitihani hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mtu anaacha kupanda daraja tu kwa sababu hakuruhusiwa kwenda, lakini hana hela ya kwenda kulipia mitihani ile. Pamoja na kulipia na kujitahidi kufanya hivyo, akienda darasani mtu huyu anaenda kusoma vitu vingine tofauti. Mtu amesoma degree ya kwanza, degree ya pili, alafu unampeleka katikati ya utumishi wake, ameshakaa zaidi ya miaka 5 huko mtaani, aende akafanye mitihani ambayo ni administrative law. Anatakiwa kwenda kumeza madude pale, ajibu kwenye mtihani na afaulu. Lakini lina embarrass sana watumishi. Mtumishi anaomba ruhusa kwa mkuu wake wa mkoa, anaaga kwamba anaenda kusoma. Anafika kule bahati mbaya anafeli. Akirudi huku mtaani hapakaliki. Wewe fikiria afisa tarafa anaenda kwenye mtihani huo, anaaga, kata zote zinajua ameenda, boss kaenda kwenye mtihani.
Anaenda kule anakwama, anarudije kufanya kazi? Mimi naomba kama ni muhimu sana basi kile kipengele cha kufaulu kifutwe, waende wafanye kama refreshers course, lakini kusiwe na kigezo kwamba lazima afaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihamie kwenye eneo lingine kuhusu madeni ya watumishi. Ni kweli serikali inalipa, lakini bado watumishi wanadai. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ulikuja kule Hai uliona wale wamama wanatulilia na kila siku wanatuma jumbe, wanapiga simu. Wamelipwa kiwango kidogo sana bado. Mimi niombe ifike mahali madeni ya watumishi hawa muyamalize. Fanyeni kazi hii muhakikishe tunamaliza. Sio jambo zuri, mtu ameshatutumikia vizuri, amemaliza utumishi wake wa umma, bado tunaendelea kumsumbua na madeni. Ni sambamba na posho zao za kustaafu, pesa yao ya kustaafu, wanazungushwa mno kudaiwa hapo. Bahati nzuri na spika naye amekuwa akilipigia kelele hili. Mtu anakuwa kwenye utumishi wa umma, tumefanya data cleaning, serikali imetumia fedha nyingi kufanya data cleaning, kwa hiyo tunaamini taarifa za watumishi ziko safi. Sasa anapostaafu unaenda kumdai taarifa zipi tena wakati unazo wewe? Na tayari tuna mifumo ambayo inachukua taarifa zao. Mwenyekiti, naomba hili na lenyewe tulishughulikie. Lakini pia mafunzo elekezi kwenye kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 zinazungumza mtumishi kabla hajaingia kazini apewe mafunzo elekezi. Mimi niombe serikali itenge fedha ya kutosha kwenye eneo hili na kazi hii wapewe chuo cha utumishi wa umma. Tunaenda kuwalaumu watumishi kwa sababu hatukuwafundisha vizuri na ni kinyume na sheria. Ili mtumishi aajiriwe, tuhakikishe lazima aende apate mafunzo ili aingie kazini akijua ni jambo gani anaenda kulifanya. Na hili ni pamoja na viongozi wote, hata wa viongozi wa kuteuliwa. Ni muhimu sana wakapata haya ili kuepuka mambo ambayo hayafai ya kinidhamu yanayoendelea kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze pia kuhusu IGA. Mimi niwapongeze sana IGA. Tulienda kutembelea pale tukaona vijana wa Kitanzania wamekuchukuliwa kutoka nchi mbalimbali walikokuwa wanasomwa, wamekusanywa pale, na wale ambao bado wako mashuleni wanakuja kufanya mafunzo kwa vitendo pale. Kwa kweli hili jambo la kizalendo tunawapongeza sana. Lakini bado naendelea kuwasisitiza mifumo hii iunganishwe, iseme, izungumze. Leo hii ukienda hapo Dodoma, ukienda kulipia kiwanja chako utakaa hapo masaa mawili matatu, na wakati mwingine unaambiwa mtandao umeshuka, mtandao sijui umefanya vitu gani. Hii sio sawa, watafute backup ya kudumu. Tumesema kwenye kamati, lakini narudia humu tena kwamba hii mifumo tunayoitengeneza tuwe na backup ya hakika. Serikali inapoteza pesa nyingi, lakini tunasumbua wananchi. Wewe mwenyewe ukienda hapo Dodoma sasa hivi halmashauri utakuta foleni ya kutosha pale. Jambo hili halifai, serikali inakosa pesa kwa sababu ya kukosa backup. Na hili kukosa tena kwa backup inatoa mianya ya watu kuweza kucheza na hii mifumo na kutumia pesa za serikali. Mfano mfumo wa GoTHOMIS, ukienda kule umeme ukizimika hawana backup ya kuweza.
Asante mheshimiwa.